Yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke,
Astaghfirullah, njoo tupite huku.
Wewe kaka vipi?
Jamani, nini nyinyi watu wafupi mna matatizo nini?
Sasa mambo gani kutoa na mkuku mkuku kutia na mapresha vipi?
Kuna watu wengine ukikutana nao kule wanakuwa wana nuksi, upati riziki. Yule bwana aliyevaa msuli yule ana nuksi, yani ananuka nuksi tupu. Ndio maana nimekuambia twende huku. Twende huku.
Wewe vipi, umetoka wapi? Na hata bila taarifa. Majanga yako yenyewe hayajaisha, unaenda kuyatafuta majanga mengine. Eh?
Mimi nilienda kununua chapati kwa Malipi, njaa inaniuma.
Sawa. Na mbona kama huko sawa?
Huko mtaani kote wananizungumzia mimi vibaya.
Wewe kwa tukio ulilofanya utaacha kuzungumziwa? Eh? Ndio siku nyingine upunguzege kilanga, mwana ukome. Maana hata uelewi kila ninachokiongea mie.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi, ulifanikiwa kumpata?
Kumpata au kutokumpata hilo ni juu yangu. Cha msingi ni wewe kuwa na msimamo. Na kuhusu hilo deni la Mzeru wala haina shida, mimi nitalimaliza. Sasa tuone utapata sababu gani ya kukipeleka huko unapokipelekaga.
Lakini dada, kama toka mwanzo ungejua haya yote, mimi hata matatizo yasingenikuta.
Sawa, ndio utulie tena. Maana huko kote mtaani ushachafuka. Mimi mwenyewe tu natembea kikauzu. Umejua kunizalilisha, umenifezeesha.
Sasa tutarudi kule kule kwenye yale maneno yako.
Sawa. Sasa cha kufanya hapa ni nataka nisonge kiugali. Nisongee mimi nikatafute mboga huko. Sina hela, lakini nitarudi nayo. Iwe kunguru iwe mbwewe, itafahamika hapo hapo.
kwetu Temeke, oh. Majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da
Mimi ninadhani hapa patakufaa.
Mbona nyumba yenyewe ipo kimya sana?
Unajua humu wana mama. Yaani wapangaji wenyewe huwa hawakai sana. Ila uzuri wa hapa, hata kama kodi ikiisha, hakuna hata atakaye kusumbua. Ila kuna changamoto tu za hapa na pale ambazo
Mbona kichwa kinaniuma sana? Hii nyumba iko sawa.
Pashaanza kuchangamka jamani. Nani we dada? Kwani we kidogo una madude madude hivi ya ukoo? Tufanye hivyo. Unajua hii nyumba ni ya Bi Nyamatimbwa. Sawa eh? Na hizo ndio changamoto ambazo nimeshakwambia. Ila hapa uzuri wake ni kwamba mimi bado nalia na kodi. Yaani hakuna mtu ambaye atakusumbua sumbua, yani chochote kuhusu kodi. Fanya fanya basi haraka haraka, chagua chumba kimoja kati ya hivi tuondoke.
Hii nyumba mimi siitaki. Naomba tuondoke tukatafute nyumba sehemu nyingine.
Ila ya usumbufu inazidi. Kwa sababu muda wote tunafanya kazi ya kuzunguka tu, wakati hizi ni tamaduni tu ambazo zipo, hazikimbiliki. Huyu bwana kakaza mpaka leo hajaenda kokote, anajinafasi, kashavumilia.
Tuondoke bwana, mimi siitaki hii nyumba.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh. Majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Ah, baba, sasa hizi.
Safi vya.
Safi shomo.
Makwema.
Mjumbe, nimekufuata uende kuwa shuhuda kipindi navunja mlango wa Dalali Masudi na kumtolea vitu vyake nje. Kwa maana akanisumbua sana. Na kodi yake imebaki ya mwezi mmoja.
Na hapa ninavyokuambia, nimepokea kodi ya miezi 6 na mpangaji wangu anataka kuhamia. Kwa ungwana nitamrudishia kodi ya mwezi mmoja na chumba changu aniachie.
Maamuzi yako sio mabaya, ila mimi kuwa shahidi sio jambo dogo. Umenielewa? Chochote kitachotokea kwenye mali zake za ndani, hiyo itakuwa juu yangu mimi. Wewe hilo unalionaje? Wakati wewe ushachukua kodi yako ya nyumba ya miezi 6, mimi je?
Kuhusu hilo wala usijali, kuna kiasi kidogo cha soda nitakupa.
Ah, hapo sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
He, we. He? Mbona mzuri shamuzio kama pia? Eh? Au kuna jambo jingine nyinyi mnaolitafuta tofauti na chumba? Alafu we dada, kinachokufanya umng'ang'anie Dalali Masudi kitu gani? Ina maana madalali wote hujawaona. Sasa wewe endelea. Atakuja kukupa janga ushinde pa kulipeleka. Vile vile usisahau ile kauli yangu kwamba hata hela ina kopi yake. Sasa wewe jichanganye.
Alafu wewe mbona una shobo wewe na watu? Wewe si ulishaniambia chumba hauna? Eh? Sasa kwa nini umjaze sumu mwenzako? Au unahisi wewe ni Mungu ambaye una uwezo wa kuziba riziki za watu? Hebu toka hapa kunguni mkubwa wewe, toka.
Sawa, leta hiyo michejo yako. Unafikiri unacheleweshaga wewe? Wala hata utumii muda mrefu. Ni kama shoka moja tu, mbuyu chali.
Dada, mbona unaongea kauli za vitisho hivi?
Ana vitisho wapi wewe huyu? Huyu kunguni tu ukimtumbua ananuka kama jipu la usaa. Tuondoke huku.
We dada, we kama unielewi, koma naye. Ngoja akudondoshe udenda akutie aibu. Huyu mwenzio ana hasara. Yupo kama turubai, asimami mpaka achomekwe mti kati.
Ah. Sasa wewe kama huo mti unaujua, njoo nao kule magetoni, sawa? Alafu mimi nitakuja kuonyesha vitu ambavyo mimi ninavifanya kwa wadogo zako, sawa? Alafu nisikilize. Huyu mimi nina majibu yake nikisharudi huku. Hana cha kusema huyu. Ni mwendo tu wa kulamba. Nimegandisha.
Uko geto una nini wewe? Ungekuwa na msonobali kweli, lakini una mpapai nikiegemea tu chali. Eh? Wadogo zangu wenyewe si mataila mpaka wanazama kwako. Kwa nini wanakukimbia? Peleka sharubu mbele huko wewe. Nenda.
Wewe ulikuja kubeba TV ya nini?
TV kopo lile.
Sasa ndo hilo hilo kopo. Utakuja pale utajisahau, unaangalia tu gurube. Itugulube, itugulube. Mimi huku ninajilamba tu. Cha kwanza, cha pili. Tuondoke.
Dada anajikanyaga huyu angejua. Natamani nione mbele kitakachotokea.
Vipi? Tuingie?
Wewe ni nani? Na umewezaje kuingia kwenye kichumba ikiwa mwenyewe amefunga kwa nje?
Wewe si unaulizwa au unataka watu watumie sheria mkononi?
Hapana, mimi ni mtu wake na Dalali Masudi.
We binti, huoni kama unajihatarisha maisha yako? Inakuwaje wewe ukae ndani afu ufungiwe kwa nje? Je, ukikutana na tatizo humo ndani utafanyaje?
Naombeni mnisamee, yeye alisema yeye atawahi kurudi.
Ah, au wewe mumeo ndo alikuja hapa na alfuza ya Kimakonde?
Hapana.
Kwa hali hii, hivi huyu Dalali Masudi ataweza kweli kunipa hela yangu? Hivi Dalali Masudi yuko sawa kweli? Mimi nachoona bora aame, aache chumba changu.
Sasa mimi naona bora unirudishie pesa yangu kwa sababu hiki chumba naona kina migogoro mingi sana.
Blaza, wewe tulia. Mimi swala naliweza mwenyewe.
Wewe nilipe samaki wangu. Toa 2000 ya samaki usinitanie.
Sasa unasikia dada? Yaani hapa mimi mwenyewe nimetoka nyumbani kulupu kulupu winja winja na nitafuta mke wangu sina hata 100.
Wewe usiniletee ujinga, mke wako simjui wala mimi anihusu. Ninachotaka nipe 2000 nikanunue samaki, la sivyo ninaondoka kwa mjumbe.
Yaani hili la kunipeleka mimi kwa mjumbe kweli?
Hii si bahati mbaya tu, hata wewe siku inaweza kutokea ukamwaga madolari utalipa wewe.
Bahati mbaya kwa sababu umemwaga mboga yangu mimi, wakati mimi nina familia, nina ukoo na nisubiria ushasonga ugali, mboga ndo hii. Baba nipe hela yangu, la sivyo chagua moja. Na kupigia kelele za mwizi au nikuvue nguo nikupitishe peketu peketu.
Yaani hapa twende kwa njumbe tu kuliko kunifanyia yote haya.
Tondoka.
Huku au huku?
Huko.
Twende. Sasa niachie ili nipate confidence ya kutembea.
Tondoka. Wewe nakuachiaje ili unikimbie? Tondoke. Siniletee masiala misamaki.
Haya, mlifikiri mmeniweza eh? Sare ndio hiyo nimewaletea. Namtoa mwanangu tena kwa kishindo.
Sare yako iko vizuri. Tena imepoa. Lakini sasa dada hayupo, ameenda kwenye shughuli zake. Mimi kwa uwezo wa Mungu nikijaliwa jioni nitakuja nifuate sare.
Uje wapi wewe kama huna huna tu? Ukupata saizi baadaye utaipata wapi? Kama ukupata mchana kwa mwanga wa Mungu utapata usiku kwa taa za mzungu. Kikubwa mfikishie salamu dada yako, mwambie mje kwenye shughuli yangu ili mpate vya kusimulia. Vinywa vyenu visikae bure, msije mkanuka midomo.
Ila mzee una maneno sana. Mengine yameshapita. Unataka kuanza kufufua makaburi sasa. Tuanze upya.
Hayo ya kuongea na dada yako yenu yaache yapite, kwa sababu hamna hela. Mi kwangu ndo kwanza yanaanza. Kikubwa mfikishie salamu dada yako.
Sawa, karibu.
Asante.
Na tukija kwenye shughuli yako yenyewe si ndo utatupiga na ngoma za uso. Hiyo ni sare tu.
Bwana, nisikilize. Mimi hapa naona ngedere katema bungo. Sawa. Hebu ili zoezi tulisitishe, tulifanye kesho. Au wewe unaonaje?
Kwa hilo halitowezekana. Maana kule ninapokaa nishapewa notes. Na hivi ninavyokuambia leo ndo mwisho. Na itakiwa niame. Kwa hiyo hapa kama tumechoka, wewe tufanye juu chini hicho chumba kipatikane.
Kwani wewe chumbani kwako una nini na nini ambavyo una uwezo wa kuintroduce sana? Kiingereza.
Chumbani kwangu mimi na kitanda, godoro na nguo zangu.
Ah. Sawa, mimi nitajua ninachezeshaje. Kwa vitu ulivyonitajia sio vingi sana na vitakuwa vizuri tu. Cha kufanya, njoo ujishikize pale kwangu. Sawa eh? Yaani namaanisha uje na vitu vyako vyote mpaka pale tutakapopata chumba chako. Hiyo tamu hiyo.
Kwa hilo gumu.
Sasa kama gumu, si ndio maana nimekwambia ili tulifanye kesho. Sasa ujue mimi mwenyewe nina mambo yangu ya kufanya, usinichanganye ujue. Huko mwenyewe nishavurugwa, kwa nimetoka huko nishavurugwa.
Nakwambiaje wewe?
Sikia, umesikia, nivute pole pole mimi
Yaani nakwambiaje usinitanie mimi sitaniwi. Hela yangu naitaka utaitoa.
Sawa, acha kelele twende basi huko.
Twende.
We vipi ngija ngija na mume wangu mnaenda wapi?
Wewe tulia kama moja iliyosimikwa, usijifanye kielele cha kutaka kujua sana. Muulize mumeo kitu gani kilichomfanya mpaka mimi namkuida hivi. Sio nalosoka losoka tu hapa.
Unasikia sasa mke wangu? Hapa mimi nahitaji msaada, unisaidie. Yaani kama una buku mbili hapo, mpe huyu.
Sitoi hela yangu mpaka nijue sababu ni nini.
Muelezee na sababu. Wewe unajifanya kilume. Tumetoka huko unajifanya wewe ndo ngumu kumeza. Unashindwa hata kujielewa. Sasa nisikilize kibonge. Mumeo huyu kamwaga samaki wangu ambao ndo nilitegemea nile mchana. Kwa hiyo mimi ninachotaka hela yangu nirudi tena nikanunue samaki.
Wewe naye mke wangu ulikuwa wapi muda wote? Na kazi ya kutafuta wewe tu mpaka majanga yananikuta mimi. Haya yote kwa ajili yako haya.
We naye acha utaila makonde uliyechelewa wewe. Wenzio mambo hayo wanaenda kuongelea kitandani ndo anayamaliza. So unalopoka lopoka mbele yetu ili iweje? Au nije nikushikie mguu mimi? Mi somo kungwi.
Basi niachie sasa.
Lete na wewe langu huko.
Niachie.
Nyao.
Yaani wewe utajaa tu kwenye formula.
Mambo vipi?
Poa.
Wewe naye tushaanza kusumbuana sumbuana ikiwa tayari tumekubaliana kesho ndo tunaonana. Kielele cha nini tena kupigiana visimu?
Nilikuwa najaribu kukupigia nione kama anapatikana, maana sijui kanipa namba ya Guta bure, maana wewe mtoto wa mjini.
Asa namba ya Guta hicho kisalio ulichonitumia kingefika, eh? Au ndo nyie mnaolazimisha mpigwe changala macho, mwisho wa siku mwanzo kusema oh, yule dada afai, yule mwanamke kisilani hajielewi, au limisi kusikia sauti yangu mpenzi.
Basi bwana, tunaona kesho.
Haya, salamu zao. Huyu naye anataka kunishawishi mimi ni mdhulumu wakati sina lengo hilo. Mimi sasa hivi kidogo nataka niwe mstaarabu. Mwacha jikanyage.
Yaani unasikia mke wangu, usione kama mimi nakufuatilia sana ukahisi labda nini nini, kwa sababu nakupenda mwenzio.
Ungekuwa unanipenda nilikwambia unitengenezee simu yangu system charge. Ulinitengenezea?
Yaani kwenye swala la simu hilo mimi si ndo nilikuwa najitafuta na saka saka mafuba nikupe ukatengeneze. Haya sasa, wewe kwanza ulikuwa wapi?
Na mimi nilienda kutafuta hela ya kutengeneza simu yangu. Vipi, kuna lingine?
Sasa lingine lipo, ila sasa ukiondoka unaaga na simu pia ipatikane. Kingine sasa, mke wangu, nataka mzigo.
Mzigo gani? Karibu.
Haya tena. Hayawi hayawi, jambo ndio hilo uwanjani. Kijola ndo hiki, lipa pesa niondoke. Au nikuachie jioni je nichukue pesa yangu.
Haina shida, wewe niachie, jioni utapata hela yako, maana mume wangu ndo kwanza kafika.
Haina shida. Sasa usiniletee uswahili. Maana mchelewe kusema wanajeshi wakorofi, kumbe mnawachokoza wenyewe. Nilisahau. Kijola 10,000 na mtandio 15,000. Jambo nalo na ninatamba nalo.
Sawa dada.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Unajua kauli yako ulioniambia kwamba nachelewesha mambo kama imeniingia akilini hivi.
Ewa, nashukuru kwa kunielewa. Mimi nikajua upo kama wale wazee wa zamani kwamba oh, subiri jibu lako nitakupa baadaye. Sisi vijana bwana, damu zinachemka, gusa unase, wala hatuna muda wa kusubiri, mambo mbele kwa mbele.
Ni kweli, lakini hatutachukua muda mrefu ndani kanunue mzigo pale ofisini.
Ai, sawa, kwani tunalima hapa kusema tunachimba mashimo? Hapa unapiga pasi moja unatulia, pasi ya pili umemaliza. Kistaafu tu kwa watu wenye haraka kama wewe, na wala situmii nguvu nyingi.
Basi sawa, nakuja.
Tanikuta.
Kwetu Temeke, oh, majanga kila siku vitimbwi.
Unaye kuniachia mambo ya kizungu haya na mimi wapi na wapi.
Oh, oh, oh.
Maana nilikuwa na kiu najikaza tu.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke.
Wewe mwanangu, naomba saidie dawa yako ya kuongeza nguvu za kiume ya kupaka.
Poa basi nitakupitishia hapo, ila usimalize, imebakia kidogo.
Po, usijali mwanangu, chap. Kila siku nasahau sabuni mimi tu.
Niwapike na vitu vyangu, na vitu vyangu, na vitu vyangu.
Mtoto wa mwenye nyumba, umenionea mgeni wangu hapa.
Wewe uliniambiaje kuhusiana na chumba chako? Si ulizungumza kwamba mimi chumba chako hakinihusu, kinachonihusu mimi ni choo. Sasa mimi nimekuwa mlinzi wako.
Wewe mbona una kauli za nyodonyodo kama mtoto wa kike wewe? Humu ndani nilimwacha mgeni wangu.
Umemuona? Ndilo swali nililokuuliza.
Sijamuona.
Sasa atavunjaje kufuli kwa nje ikiwa yeye nilimwacha ndani? Eh? Nani kamfungulia?
Kwa hiyo wewe ulitaka mtoto wako afe humu ndani, labda akafunguliwa na msamaria mwema. Huwezi jua.
Yaani huyu aliyemfungulia hapa, light kama ningemjua, ningemwimbia nyimbo moja ya kwetu kule ya Kimafumbo. Ile nyimbo ni ambayo ya Kikungwi. Wenyewe tunaimbaga mama ne Makenya hata shilingi na penya. Hapo miguu nairusha rusha hivi. Sawa. Alafu baadaye sasa ndo tutakuja kujua hayo Makenya ni nini na shilingi ni nini na kwa nini hii shilingi inapenya kwenye Makenya.
Mimi nakuona una akili. Je, ungekuta upotevu aina yote umetokea katika chumba chako ingekuwaje?
Come on. Wewe usinipandishie sauti ikiwa mimi nalipa kodi yangu humu. Alafu usikute mimi naongea hivi vitu alafu kumbe mtu mwenyewe yuko hapa hapa ananiangalia tu anacheza simu. Sasa wewe ujichanganye, utakuja kuyamunya mafuta.
Shemeji, utapata vidonda hivyo mpaka lini? Eh? Mimi ngoja nikwambie. Somba Somba wewe hakupenda. Na angekuwa anakupenda asingekuwa anatembea na Posa.
Ila unaozungumza kama ana ukweli. Kila nikimgusia kuachana na Posa anakuwa mkali. Sasa hapo unanishaurije?
Mapenzi hayashauriki. Ila kwa mimi binafsi ungeachana naye tu.
Ukisikia ubaya ndo huo. Baba la baba in the house. Uwe na Somba Somba si mtu na rafiki yake. Tena washikaji fulani hivi wa damu. Sasa mbona unamnafikia kwa mpenzi wake? Ah, we baba mbea. Wewe mbea. Alafu kama ulikuwa unataka hela ungeomba, sio kumharibia mwenzako.
Ila huyu ni shemeji yangu, ananiambia ukweli.
Ukweli upi? Huyu akukwambia ukweli huyu? Kuna muda tutashindwa kujua huyu yuko nafasi gani. Au ndo Bentundu akishasema kwamba hii sahani watakula wanaume, alafu tunakuona wewe umetengewa ya kwako kule, tutashindwa kujua wewe ni jinsia gani. Mwisho wa siku sasa mate ataanza kutudondoka.
We, hizo shobo sasa.
Shobo? Unazungumzia shobo? Ah. Aga. Aga. Piga na hii. Shemeji, naomba kanichukulie hela yangu. Kwa sababu hapa naona amani imeshatoweka. Fanya haraka kwa sababu mimi nisiye nikapata na gazabu hapa, nikaanza kuingia kwenye vyumba vya watu afu sijui kama zana zangu zipo. Coco Abata, Minara, Parachute, come on.
Kwa picha uliotuonesha, huyu mwanamke anakaa hapa na anaitwa Posa.
Sasa nampataje? Na ile ile aliyochukua na vitambaa vya sofa seti mzima ya mteja wangu. Na nisaidiaje askari kwenye hili?
Okay, hilo swala niachie mimi, najua namna ya kufanya.
Sawa.